Kipigo kipo pale pale, ndivyo ambavyo magazeti mengi sana ya hii leo yamenena na kunakshiwa, na ni kauli ambayo ameitoa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi. Ni kitu ambacho kinazungumzia moja kwa moja kufuatia mchezo wa dabi ya Kariakoo. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africa ambao unatarajiwa kuchezwa Aprili 30 mwaka huu 2022. Sasa nikufahamishe kwamba kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zimemuondoa kwenye benchi kocha wa Yanga Nasreddine Nabi kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga wa Aprili 30, lakini amesisitiza kwamba kipigo na kasi yao itakuwa pale pale. Yanga itakuwa mwenyeji wa mchezo huo wa mzunguko wa pili wa ligi bila kocha wake mkuu ambaye juzi aliondolewa kwenye benchi kwa kadi nyekundu katika mchezo wa robo fainali ya Geita wa kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup ambao timu hiyo ilishinda kwa penalty. Adhabu hiyo inamuondoa Nabi kwenye benchi katika mechi tatu kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu ambazo pia zinatumika kwenye Azam Sports Federation Cup. Sasa kanuni ya pili kifungu cha 11 inasema kocha atakayetolewa kwa kadi nyekundu na mwamuzi kwenye mchezo wa ligi kuu atafungiwa kuongoza timu yake kwenye vyumba vya kuvalia na benchi la ufundi katika michezo mitatu inayofuata ya timu yake na kutozwa faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Ikitokea katika dabi hiyo Yanga ikashinda, itaongoza tofauti ya pointi 13 na Simba ambayo itasubiri Yanga ipoteze michezo minne na kupata sare moja kwenye mechi 10 itakazokuwa imebakisha. Wakati huo Simba ikishinda idadi kama hiyo ya mechi ili ziende sawa. Sasa akizungumzia mchezo huo, Nabi alisema si tatizo kutokuwepo kwenye benchi katika mchezo huo, si tatizo kubwa kwa kuwa hata angekuwepo kwenye benchi asingeingia uwanjani kucheza. Namnukuu kocha amesema, licha ya kutokuwepo kwenye benchi, lakini majukumu yangu kama kocha nitayatimiza nikiwa nje ya eneo hilo na timu ikafanya vizuri na kuondoka na pointi 3. Nitawaandaa wachezaji wangu kuifunga Simba bila uwepo wangu kwenye benchi katika mchezo huo. Hayo ni maneno ya kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ambaye amenukuliwa na chombo mojawapo cha habari, ambaye majukumu yake sasa yatafanywa na msaidizi wake Cedric Kaze aliyewahi kuwa kocha mkuu wa Yanga. Rekodi zinaonyesha Kaze kutowahi kufungwa na Simba. Kama unafuatilia soka na unafahamu, mimi nakupa hiyo. Kaze akiwa kocha mkuu aliongoza Yanga katika mechi mbili dhidi ya Simba na kupata sare ya bao 1-1 kwenye ligi na kuichapa mabao 4-3 kwa penalti na kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi Zanzibar. Sasa kocha Nabi amezungumzia pia hali ya majeruhi na wachezaji wake kwa sasa jinsi ilivyo. Naamini wengi sana tunafahamu kuna baadhi ya wachezaji walikosekana kwenye mchezo huo wakiwemo Salum Abubakari, Sure Boy, Faisal Salum, Khalid Aucho, Dennis Nkane, wote ambao hawakuwepo mechi dhidi ya Geita kutokana na kuumwa. Farid Mussa pia hakufanya mazoezi siku 4 kabla ya mechi. Yannick Bangala pia alimtumia akiwa bado hayupo fiti. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mazungumzo ambayo ameyafanya Nasreddine Nabi. Yeye amesema kwamba mechi ya Azam wengine walikosekana kutokana na ugumu wa mechi hiyo, ambao walitumia nguvu kubwa sana, hasa wachezaji hawakupata muda wa kupumzika, ambao walikutana na ugumu mwingine kutoka kwa klabu ya Geita. Lakini pia amewapongeza wachezaji wake kwa kila mmoja kwa nafasi yake amejitoa licha ya ugumu wa mechi na changamoto za majeruhi. Lakini katika nafasi nyingine wameendelea na rekodi ya ushindi kwenye mechi za mashindano msimu huu. Utakumbuka Yanga walishinda mechi kwa penalti 7 dhidi ya 6 baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya bao 1-1, na wametinga hatua nusu fainali na wanamsubiri mshindi wa robo fainali nyingine kati ya Simba dhidi ya Pamba. Sasa kwa taarifa kadha wa kadha za michezo na burudani usiache kufuatilia Kala TV. Mimi naitwa Said Luambano, nakukaribisha sana, endelea kusubscribe channel yetu ili tuwe sambamba kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani.